Jina langu naitwa Clarisse Lusolo, naishi Massachusetts. Leo tumekutana kwenye mkutano wa kutandawizi ndio kutandawizi wa kusambaza msiba.
Kwa kusambaza msiba.
Niko na mwenzangu hapa naye anaweza akajitambulisha.
Jambo tena wandugu, kwa majina naitwa Christina alimaarufu kama Adela, Mama Saidi, mke wa Fadi wa Bazoba. Ndio mie hapa, tuko hapa tunakutana kwa kusambaza msiba. Kuna ndugu yetu ambaye alifiwa, sasa leo ikabidi tukutane ili tusambaze msiba kwa siku ya leo. Asanteni sana, ya tuendelee.
Ya mahususi tutaongelea kuhusiana na msiba. Sijui unaweza ukaniambia aje siku ya leo umeonaje?
Siku ya leo nimeona ni vizuri kwa maana tumekutana na mtu akishafariki, hii inafanyika kama hivi, ni sherehe kama kawaida ya watu wanafanya. Estetiki wetu mwana, tuendelee. Twende nalo.
So swali yangu ya pili ilikuwa ni kama niliona watu walikuwa wengi hapo wanavalavala majaketi, sijui shida ni nini, sijui unaweza ukaniambia aje hapo.
Jaketi kukutoka na mimi pia nina jaketi. Jaketi kwetu ni kawaida kwa maana tuko msimu mbaya. Ni kipindi cha baridi, masnow yanadondoka. Sasa ikabidi kila tukitaka kutoka kwenda sehemu kwa kujikinga ili kila mtu awe vizuri, ni lazima kuchukua koti. Hata na mimi pia nina koti, ila nilichosahau ni kiatu, lakini kawaida ukitaka kutoka jiweke vizuri.
Unawaambia nini wa ndugu zetu ambao bado wanakuja wangali wapya, unaweza ukawashauria nini kupitia ngambo ya tukikuwa na sherehe, tukikuwa na msiba, vitu gani ndio vya kuzingatia zaidi sana?
Swali lako sijalielewa vizuri. Umesema kwamba tukikuwa na sherehe au
Ama tukikuwa na maana sehemu yote ya tunakutanana kama vile Wakongomani wasema Kiswahili, unawashauria kitu gani?
naweza nikawashauria kulingana na baridi na bado ni wapya, sio wazoefu. Wakitaka kutoka wajitahidi kuwa wanavaa makoti, kwa maana huu ni msimu mbaya. Maana ukishashikwa na ugonjwa hapa na we bado ni mgeni, vigumu sana. Kwa hiyo kipindi wakitaka kutoka wanavaa makoti pia na viatu virefu. Hiyo ni lazima, ni kawaida. So kuweka fieri kama mimi hapa eti hey, hata nitoke tu hivyo hivyo, no. Utakuja uumwe hapa unakosa hata wa kukupeleka hospitali. Kwa hiyo inabidi tu wajiweke vizuri ili kujikinga na ile hali ya magonjwa. Na ndio maana mimi nina kikoti hapa ni kirefu tena kikubwa haswa na kiweka juu. Wasinione nimevaa hivi eti hesa amevaa vile hamna baridi nini. Kuna baridi tena ni kali. Ndio hivyo.
Sawa, mimi nimeshukuru na nimefurahia na naweza nikasema asante kwa muda wako. Sijui na wewe kama kuna lolote lenye unaweza ukaongea, ukachangia mawazo, mapendekezo.
Okay, kuna swali nataka nikuulize kulingana, kwa maana mimi nimeolewa, nina mume na watoto wawili.
Twasenda twasenda.
Nina mume na watoto wawili. Nimesahau.